Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu msikilizaji wangu mpendwa. Kwa majina naitwa Mchungaji George Hakim Lukinga kutoka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu. Na namba zetu za simu ni 0784338838. Mungu akubariki sana tunapoendelea na kipindi chetu. Na leo tuna ujumbe unayesema Msamaria Mwema. Unajua huyu Msamaria Mwema ni mtu ambaye anafahamika sana duniani, hajulikani kwa jina kwamba ni nani jina lake, yani kwa mfano Mathayo, Andrea nini, lakini anajulikana kwa jina la kabila lake kwamba yeye ni Msamaria. Lakini Msamaria huyu ni Msamaria mwema. Hebu tuende kwenye neno pale. Anasema kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 25. Akasema, tazama na tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili nipate niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale alimuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule alianguka katika mikono ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ufanye vivyo hivyo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Uhimidiwe, utukuzwe kwa ajili ya wema wa ajabu na fadhili za ajabu. Sante kwa ajili ya muda na saa hii ambayo Bwana Mungu nipo kulisema neno lako. Nitumie kama chombo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen, amen. Sikia. Hapa alitokea mtu mwanasheria anamuuliza Bwana Yesu, anasema kwamba mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini? Swali la kwanza. Swali la pili. Swali la kwanza, imeandikwa nini katika Torati? Swali la pili, wasomaje? Yaani mbali na kuandikwa, lakini wewe pia msomaji unasomaje? Ndipo akajibu akasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akaambiwa umejibu vema. Yaani Torati inavyozungumza umejibu vema. Lakini swali likaja tena, swali la nyongeza. Akasema, jirani yangu ni nani? Yesu hakujibu kwamba jirani yako ni mzee wa nyumba ya pili, sijui wa wapi. Yeye akasema kwamba, akampa hadithi, akasema kwamba kuna mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na kufa. Yule ndugu alipigwa, alipolwa, alitendwa jeuri, alijeruhiwa, na wakampola kila kitu, akawa anakaribia kufa. Ndipo watu walipoanza kupita, Wa kwanza kupita, Biblia inasema kwamba kwa nasibu, yani kwa bahati, yani bahati tu, haikuwa kawaida kuhani apite, lakini kwa nasibu kuhani akapita pale, akashukia njia ile. Alipomwona alipita kando. Alipomwona alipita kando. Na baada ya huyo, Biblia inasema tena kwamba akaja Mlawi. Mlawi naye vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Huyu kuhani na huyu Mlawi, inawezekana huyu ndugu aliyepigwa ni mshirika mwenzao, lakini waliweka mbele sana taratibu za ibada kiasi ambacho wakaona kwamba wakisema msogelee yule mtu ambaye amejeruhiwa, kuna uwezekano mkubwa pengine waliompiga nao bado hawapo mbali, wakapigwa na wao. Wakatazama wakasema pengine inawezekana kama ningesogea pale karibu, ile damu ambayo imemtoka yule ndugu ikidondoka kwenye mavazi yangu, basi sitaweza kushiriki kwenye ibada, inabidi nitengwe kwa muda wa siku 7. Wakaona kwamba ibada ni bora kuliko uhai wa watu, na ndipo ikafika sehemu kwamba wakapita wote bila kumsaidia, wakapita wote bila kumsaidia. Ndipo Biblia inasema kwamba akatokea Msamaria mwema. Msamaria mwema alipofika pale, alipomtazama, hakutazama kwamba waliompiga wako wapi, hakutazama kwamba, hakujali kwamba kama watarudi, hakujali kwamba kama ikitokea kwamba wengine wametufika maaskari wakamkuta pale wakasema wewe ndio uliyefanya haya, hakujali kwamba pengine damu zake kwenye majeraha yake zitarudia kwenye mwili wake, hakujali kwamba kanzu zake zitaharibika. Yeye alichotazama ni upendo, kwamba huyu mtu aliyepigwa hapa ni ndugu yangu, maana naye ni mwanadamu kama vile mimi nilivyo, na hivyo huyu ndio jirani yangu. Hivyo Msamaria mwema akaamua kufanya usamaria mwema, akaamua kufanya jambo jema hapo, na ndio jambo hili linamfanya kwamba amekuwa ni mtu mmoja maarufu sana kwenye Biblia, ingawa jina lake halitambuliki. Anatambulika kama ni Msamaria mwema. Wasamaria mara nyingi wanakuwa ni wakorofi, lakini Msamaria huyu alikuwa ni Msamaria mwema, maana aliamua kufanya tendo jema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na Biblia inasema kwamba akamchukua kwanza, akamfanyia huduma ya kwanza. Baada ya kumfanyia huduma ya kwanza, akazifunga jeraha zake vizuri. Baadaye akampakia kwenye mnyama wake. Alipompakia akampeka nyumba ya wageni alale huko. Kesho yake, anasema siku ya pili yake, akaenda akamwambia, jamani, mimi naendelea na safari, lakini huyu ndugu atunzwe hapa, apate chakula, apate vinywaji, apate kuhudumia majeraha yake na kila kitu, na mwisho wa siku nitakaporejea nitalipa gharama yote. Gharama yote. Jambo la ajabu sana, Msamaria mwema. Sasa tunaona hapo baada ya kufundisha somo hilo la mfano, Bwana Yesu anamuuliza yule mwanasheria, kati ya hao watatu, kuhani, Mlawi na Msamaria mwema, ni yupi ambaye ni jirani yake? Ndipo yule mwanasheria akajibu akasema, kwa kweli hapa jirani yake ni huyu ndugu aliyemsaidia ambaye ni Msamaria. Ingawaje kiutaratibu, kiibada tunapishana, lakini jinsi ambavyo ameweza kumsaidia huyu mtu alikuwa ndo jirani yake. Nataka nizungumze hivi. Unajua katika dunia hii zimepita dini, imepita madhehebu, zimepita njia za kuabudu, na nyingi zimetuacha tuko katika hali mbaya, hazikuweza kutusaidia. Unajua, kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, dini zilikuwepo, madhehebu yalikuwepo, na mmoja wapo ndio alifika sehemu akamtundika Yesu Kristo msalabani. Dini hazina huruma, zinaangalia taratibu zake tu, na mara nyingi dini inakuwa ni mwaminifu mpaka kaburini, wafike kuzike vizuri, lakini sio habari za kukuokoa, sio habari za kutoa tabuni. Kama tulivyoona hapa jinsi ambavyo huyu kuhani amezingatia taratibu za ibada ya hekaluni kiasi ambacho hajali utu wa mtu, hajali habari za uhai wa mtu, hajali habari za hatima ya mtu. Lakini akaja Mlawi ambaye ni kama mzee wa kanisa, Huyu Mlawi alipofika naye vile vile hakuweza kumsaidia. Lakini atukuzwe Mungu, akaja Msamaria. Nataka niseme na wewe leo, hebu mtazame Yesu Kristo kama Msamaria. Yeye hapiti kando. Watu wengine wanapita kando. Yeye kawaida ya Msamaria, anapoona teso la watu huwa anafika hapo. Anapoona tabu zao huwa anafika hapo. Anapoona kudhulumiwa kwao huwa anafika hapo. Anapoona watu kukandamizwa kwao huwa anafika hapo. Akiona watu kuibiwa kwao, Yesu anafika hapo, maana yeye ni Msamaria mwema. Unajua kuna mahali mfano akasema tunakujua kwamba wewe ni Msamaria na tena ni mwenye pepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Yesu Kristo ni mfano wa huyu Msamaria. Maana dunia imetuacha vibaya. Dunia imetutesa, imetufikisha pabaya. Dunia imetupeleka mbali na Mungu. Dunia imetuweka mbali na Mungu. Dunia imetuacha kwenye vifungo. Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, alipokuja duniani, alikuja kama Msamaria. Haleluya, haleluya. Akafika hapa akakuta kwamba wako watu wanateswa na ulevi, wako watu wanateswa na mabange, watu wako wanateswa na madawa ya kulevya, watu wako wanateswa na masuala ya uzinzi na ukahaba, watu wanateswa na masuala ya uchawi, wanateswa na masuala ya uganga. Hakuna aliyeweza kuwasaidia, maana mara zote wakitokea makuhani wanapita kando, wakitokea Walawi wanapita kando, wakitokea wachungaji wanapita kando, wakitokea mitume wanapita kando, wakitokea manabii wanapita kando. Lakini mwana wa Mungu Yesu Kristo, yeye hakupita kando. Alikuja kati ya dunia pale katika mji wa Jerusalem, alikuja kati ya dunia pale katika nchi ya Israeli. Alipofika mahali pale, akatazama mateso ya wanadamu, akatazama mateso ya wanadamu, akasema sitamwacha mwanadamu kama vile alivyo, maana mwanadamu ni wa thamani mbele za Mungu. Sitamwacha kama vile alivyo, lazima nifanye kazi ya kumwokoa. Ndipo mwana wa Mungu Yesu Kristo akatambua ya kwamba mwanadamu anateswa, anateswa sababu ya kwamba ya dhambi ya kwanza ambayo ilifanywa na Adamu. Ikabidi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akubali kuchukua nafasi ya Adamu, yeye akiwa ni Adamu wa pili, akakubali kupata mateso ili kukomboa na kurekebisha makosa ambayo Adamu wa kwanza alikuwa amekosea. Akafika sehemu Bwana Yesu akakubali kuacha enzi na utukufu mbinguni, akakubali kuacha enzi na utukufu mbinguni. Biblia inasema kwenye Wafilipi, anasema hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama na kitu cha kuambatana nacho, bali alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Na kwa ajili hiyo Mungu akamwadhimisha mno. Sikiliza, Yesu Kristo, mtazame leo kama Msamaria mwema. Amekuja duniani kama Msamaria mwema kumkomboa mwanadamu. Unajua mambo haya yalikuwa hayamuhusu, mambo haya hayalikuwa hayamuhusu, lakini kwa upendo wa ajabu, kama vile ambavyo Msamaria alivyoangalia akasema, potelea mbali, hata kama majambazi watarudi tena sio mbaya, mradi huyu ndugu niweze kumwokoa. Potelea mbali, hata kama wale watu watatokea watu wengine waseme kwamba pengine mimi ndio nimemjeruhi mtu huyu, sio mbaya, cha msingi nimwokoe ndugu huyu. Yule ndugu akapata msaada. Na ndivyo ilivyo. Yesu Kristo amekuja kusudi akupe msaada. Hauna sababu ya kwenda jehanamu ndugu yangu, hauna sababu ya kwenda motoni ndugu yangu, hauna sababu ndugu yangu ya kwenda kuungua moto wa jehanamu, hauna sababu ya kwenda kuzimu kaungue kwa moto, kwa sababu yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Msamaria mwema ambaye ameshakuja tayari kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, amekuja kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu, amekuja kwa ajili ya kumhurumia mwanadamu, kama vile ambavyo alisema kwamba anamwacha yule mgeni, anamwacha yule ndugu pale gesti, na anapomwacha pale gesti anasema kwamba chochote anachokihitaji ahudumiwe, chochote anachokihitaji, anachohitaji chochote ahudumiwe, na kwamba akirudi anakuja kulipa. Hayo ndiyo ambayo ameyafanya Yesu Kristo. Alipokuja hapa alikubali kuchubuliwa, alikubali kupigwa. Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amekulipia gharama ya uponyaji, amekulipia gharama ya muujiza wako, amekulipia gharama ya ukombozi wako, amekulipia gharama ya kufunguliwa kwako, amekulipia gharama ya kuwekwa huru. Hauna sababu ya kuteseka. Msamaria mwema amekwisha kuja. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ameshalipa kila kitu kwa ajili yako. Amewaagiza waangalizi, amewaagiza waangalizi wa nyumba ya wageni, amewaagiza wachungaji, amewaagiza mitume na manabii, amewaagiza wachungaji, amewaagiza maaskofu kwamba watu hawa wahudumiwe. Na ndio maana usiku wa leo ninasimama kwa niaba ya Msamaria mwema Yesu Kristo, ninakutangazia ya kwamba Yesu amekwisha kulipa kila kitu. Huna sababu ya kuteseka, huna sababu ya kukandamizwa, huna sababu ya kufinyiliwa, huna sababu ya kukandamizwa, huna sababu ya kuteswa. Unawezekana hapo ulipo unalala kwa tabu, nikupe taarifa, Yesu Amekwisha kulipa. Huna sababu ya kuteseka. Wako watu ukilala usiku unasikia watu wanatembea juu ya bati. Nataka nikwambie hivi, nikukubali tu gharama aliyolipa huyu Msamaria mwema Yesu Kristo. Ukikubali gharama hiyo, hayo mateso lazima yaishe. Inawezekana hapo ulipo pengine ni mgonjwa, pengine hapo ulipo hujiwezi, hapo ulipo pengine mateso yako ni mazito, watu wengine waone wanapita kando, lakini Msamaria mwema alishayaona, na baada ya kuyaona akaamua kwamba alipe kila kitu kwa ajili yako. Huna sababu ya kuteseka mama, huna sababu ya kuteseka baba, huna sababu ya kuteseka kijana mwenzangu, huna sababu ya kuteseka mwanangu, huna sababu ya kuteseka, maana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye kama Msamaria alijua duniani iko dhiki, akasema hivi, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeshinda ulimwengu na mambo yake. Yesu Kristo amekwisha kushinda. Huna sababu ya kuteseka, huna sababu ya kukandamizwa. Inawezekana hapo ulipo ni mgonjwa, inawezekana hapo ulipo majaribu mazito yapo kwako, inawezekana hapo ulipo ndoa yako haiko sawasawa, inawezekana hapo ulipo pengine umekandamizwa, pengine umetamkiwa maneno mabaya. Nataka nikupe taarifa usiku wa leo kwamba yuko Mwokozi Yesu Kristo, yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yeye amefika, amelipa deni la kila jambo, kila deni lako yeye amekwisha kulipa. Ni kumkubali tu, ni kumpa nafasi tu. Ukimpa nafasi Yesu Kristo, hutakuwa ulevu katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu ya ajabu ndani ya damu yake. Alijua kwamba ziko damu ambazo zinafanyika kuharibu maisha ya watu, ziko damu za matambiko, ziko damu za mizimu, ziko damu za kwenye makaburi, ziko damu mbalimbali, lakini akaja na damu moja ambaye ni mwisho wa damu zote. Maana damu hii ni damu ya yeye aliyeumba damu, yeye ndiye mwanzo wa damu, ndio akatengeneza damu, na ndiye akaja kutolea damu ambaye ni damu ya ukombozi. Hii damu ni kiboko, damu ya kuku haiwezi, damu ya mbuzi haiwezi, damu ya ng'ombe haiwezi, damu ya chochote haiwezi. Na shetani bahati mbaya sana ni kwamba hana damu. Kwa hiyo anaposikia habari za damu ya Yesu anapata shida sana, anapata shida sana, maana ni damu inayonena mema. Ye shetani hana mwili, kwa hiyo hawezi kutoa damu, kwa hiyo hana damu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuja katika mwili, na ndio maana ana damu, na damu yake hiyo ina uwezo wa kukomboa, damu yake hiyo ina uwezo wa kunena, damu yake hiyo inaweza kukomboa, damu yake hiyo inaweza kuponya, damu yake hiyo inaweza kufungua, damu yake hiyo inaweza kuweka huru. Haijalishi kwamba umekaa kwenye mateso hayo kwa miaka mingapi, umetaabika kwa miaka mingapi. Nataka nikupe taarifa leo, huyu Msamaria mwema Yesu Kristo alipokuja akasema tu, kila nimeshawalipa kila kitu, ahudumiwe mpaka nitakapokuja, mpaka atakuja kulichukua kanisa lake. Yesu ameshalipa kila kitu, hahitaji kulipa tena, ameshalipa, amemaliza. Huna sababu ya kuteseka ndugu yangu. Yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo, yuko Mwokozi wa ulimwengu, yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo, amefanya kitu kwa ajili yako. Inawezekana hapo ulipo walitamka maneno mabaya juu yako kwamba hutaolewa, kwamba hutaoa, kwamba hutazaa. Nataka nikutangazie usiku wa leo, Msamaria mwema amelipa kila kitu kwa ajili yako, na ametupa kazi sisi wahudumu wa nyumba ile ya wageni kwamba tuhakikishe kwamba tunakupa taarifa. Ndio nakutangazia usiku wa leo, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amekuja kukomboa, amekuja kukuweka huru. Huna sababu ya kuendelea kuteseka, huna sababu ya kuendelea kukandamizwa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anakwenda kufungua usiku wa leo, anaenda kuweka huru usiku wa leo. Ni cha msingi ni kumkubali tu, umpe nafasi maishani mwako, umpe nafasi maishani mwako. Nataka nikaombe na wewe ndugu yangu, nataka nikaombe na wewe usiku wa leo. Inawezekana hapo ulipo nakwambia ugonjwa ulionao hauna tiba, inawezekana ni kansa, inawezekana ni TB, inawezekana ni ukimwi. Unajua yule ndugu alipigwa mahali pale, alikuwa kwenye hali ya kufa, na wewe kwa ugonjwa ulionao upo kwenye hali ya kufa. Nataka nikupe habari njema usiku wa leo, nataka nikupe habari njema usiku wa leo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amekuja ili kwamba aje kuachia uponyaji. Amelipa kila kitu kwa ajili yako, amelipa kila kitu kwa ajili ya ukombozi wako, amelipa kila kitu kwa ajili ya baraka zako, amelipa kila kitu kwa ajili ya uzima wako, amelipa kila kitu kwa ajili ya kufaulu kwako, amelipa kila kitu kwa ajili ya kufanikiwa kwako, amelipa kila kitu kwa ajili ya kuinuliwa kwako, amelipa kila kitu kwa ajili ya ukombozi wako. Hauhitaji kutoa chochote, maana Yesu Kristo ameshafanya kila kitu kwa ajili yako. Nataka niombe na wewe usiku wa leo, Bwana akakutendee.
Kama vile ambavyo yule baba hakuwa na nafasi hata ya kuongea chochote, maana alikuwa amepigwa, yuko katika hali ya kufa, kapoteza na fahamu. Lakini Yesu Kristo ndiye alikuwa anazungumza, na usiku wa leo anazungumza, anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Liko pumziko kwa Yesu Kristo. Kwingine ni matabiko tu, lakini kwa Yesu Kristo liko pumziko, liko pumziko la ajabu. Inawezekana hapo ulipo unataabika, umetaabika kwa muda mrefu, hautaki maisha ya ulevi, hautaki maisha ya uzinzi, hautaki maisha ya waganga, lakini huna la kufanya, maana hamna kitu cha kuweza kukusaidia. Maana kuhani kapita mbali, Mlawi kapita mbali, lakini atukuzwe Mungu, Msamaria mwema Yesu Kristo hakupita mbali, amepita karibu na wewe, ili kwamba apate kukusaidia, ili kwamba apate kutoka kwenye mateso yako, ili kwamba apate kukufungua. Hebu usiku wa leo mtazame Yesu Kristo, mtazame Yesu Kristo. Inawezekana kabisa kabisa, nimesema hapo mwanzo, umeambiwa kwamba hapo ulipofika hakuna msaada wowote, ugonjwa wowote ule ambao unakusumbua. Hebu mwamini Yesu Kristo usiku wa leo. Amini tu, tutakwenda kumuita Yesu, tutakwenda kumuita Yesu, maana ameshalipa kila kitu kwa ajili yako. Huna sababu ya kuteseka, huna sababu ya kukandamizwa, huna sababu ya kuonewa. Yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo, yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo, yeye pekee ana majibu yote. Nataka nikaombe na wewe sasa, nataka nikaombe na wewe sasa, wewe ambaye unasema mhubiri, kwa kweli nimetaabika na nimechoka na mateso. Unajua wakati fulani unaweza ukawa unaombewa, kumbe hujachoka bado, unapenda penda hiyo hali ya ugonjwa vile ilivyo. Lakini nataka niombe na wewe ambaye unasema kama nimechoka mateso haya, nimechoka tabu hii, nimechoka kukandamizwa, nimechoka kuonewa, nimechoka kuchekwa chekwa, nimechoka kusingiziwa. Wewe ambaye unasema hivyo, nataka nikaombe na wewe. Yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo, amejaa huruma ya ajabu, huwa hawapiti watu hata siku moja. Unajua ziko sehemu ambazo Yesu alikwenda, alipokutana na Mgerasi, hakuna aliyemwombea Mgerasi, bali yeye mwenyewe Yesu alimtazama Mgerasi, akatazama mateso yake, maana anayajua, akaamua kumhurumia. Hebu usiku wa leo mwana wa Mungu Yesu Kristo akakuhurumie. Hebu usiku wa leo huruma za mwana wa Mungu Yesu Kristo zikakuguse na kukutoa kwenye mateso yako. Yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo. Nataka tukaombe sasa. Pale ulipo, naomba weka mikono yako katika maeneo ambayo unasikia kuna maumivu. Tunakwenda kumuita Bwana, na zaidi sana huyu Bwana tunayemtumikia tunaziamini kazi zake, hajawahi kushindwa na hatashindwa, maana yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Sikiliza, tunakwenda kuomba sasa. Amini tu, ondoa mashaka. Amini tu, amini juu ya uweza wa jina la Yesu, amini juu ya uweza wa damu ya Yesu, amini juu ya uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunamwita Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante mfalme mwema, Mungu uliye hai, na kutukuza na kubariki na kuinua. Sante Bwana kwa ajili ya ndugu yangu msikilizaji ambaye ameweka mikono mahali pale ambapo pana maumivu. E Bwana, saa imefika. Mungu Mtakatifu, mhurumie ndugu yangu huyu, ukamfungue, ukamweke huru, ukamtakase, ukamfanye upya kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila mateso, namna zozote za uchawi, uganga, kila madawa yaliyofanyika kwake, madawa ya kurushwa hewani, madawa yaliyopandikizwa njiani, madawa yaliyotegwa njiani, tunayabatilisha kwa jina la Yesu. Namna zozote zile za utendaji wa kipepo na majini tunaubatilisha kwa jina la Yesu. Tunang'oa na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Toka kansa, toka TB, toka ukimwi, toka sickle cell, toka namna zote za magonjwa, magonjwa mapafu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Namna zozote za ukandamizi, kushindwa kuhema, kwa jina la Yesu Kristo. Achia kifua hicho kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ndugu akaheme vyema kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Hali zozote za utasa, utasa una masikio unasikia, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Msamaria mwema, toka na umwachie mama huyu akawe ni mama wa watoto wengi kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa na kuharibu mikosi, balaa na laana, nikivunja na kuseta kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya utakaso, damu ya nguvu ikatembee na kufanya upya. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Hapo ulipo, hebu inuka sasa, jikague, liko jambo Mungu amefanya. Liko jambo Mungu amefanya. Ulikuwa huwezi kutembea, inuka uanze kutembea. Ulikuwa huwezi kuongea, anza kuongea. Ulikuwa huwezi kuinua mikono yako, inua mikono yako. Ulikuwa huwezi kuinama, inama. Tayari Bwana amekwisha kufanya. Mpe Mungu utukufu.
Haleluya, haleluya. Sasa unajua katika vyote muujiza mkubwa kuliko yote, muujiza mkubwa kuliko yote ni muujiza wa mtu mmoja anapokubali kumpa Yesu maisha, anapokubali kuacha dhambi na kugeuka, anapokubali kukimbia ile jehanamu ya moto, anapokubali kuondoka kwenye njia pana aende kwenye njia nyembamba. Wewe ambaye unasema usiku wa leo, ninamhitaji Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninahitaji kutubu dhambi zangu. Hebu fuatisha maneno haya, sema: Ee Mungu Baba. Ndiyo, sema kwa sauti, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, ninasema imetosha kuishi kwenye maisha ya dhambi. Kuanzia leo ninatubu na ninageuka, ninatubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha kwa jina la Yesu Kristo. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na tamaa zake zote, sizitaki kwangu. Ninakupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana Yesu, kuanzia leo unishike, nitie nguvu, niishi maisha matakatifu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Naamini na ninaokoka. Amen. Ninakwenda kuomba kwa ajili yako wewe uliokoka. Mungu aendelee kukuatamia. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme mwema, neno lako linasema kwamba yote ajaye kwako mtupi nje kamwe. Namweka baba huyu, mama huyu, binti huyu, kijana huyu mbele zako. E Bwana, ukamtunze na kumlinda na hatua zake zikaimarishwe nawe. Bwana, akazione baraka zako Mungu. Baba, ukamtunze na kumlinda kwa damu ya Yesu. Mpe kuishi maisha ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Naam, wingi wa neema, wingi wa rehema ukatembee pamoja naye na kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu, Mungu akubariki sana wewe ambaye umeokoka kupitia sala hii. Basi tutapenda kusikia toka kwako kile ambacho Mungu amefanya kwako, ili tuzidi kumtukuza Mungu. Na zaidi sana waambie watu wengine kwamba umeokoka, na ukitupa taarifa itakuwa ni vizuri ukituandikia kwa njia ya message. Namba za simu ni 0767 3388 36, 0767 3388 36. Hiyo ni namba ya Voda. Namba ya Airtel 0784 3388 38. Nitarudia 0784 3388 38. Kwa majina naitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, karibu na kwa makundi. Tupo kwenye barabara ya kwenda zahanati au mtaa wa zahanati. Mungu akubariki sana, tunakukaribisha. Waambie watu wengine kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hadi wakati mwingine, Bwana aendelee kukubariki, aendelee kukuinua kwa viwango vya kiroho, viwango vya kimwili, na akautunze uponyaji wako. Uzidi kumshangilia Bwana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba. Amen.